Ni kwenye hafla ya mazishi ya babaye naibu gavana wa kaunti ya Turkana Erus, ambapo viongozi waliweza kuhudhuria. Hawa tu ni baadhi ya viongozi waliweza kuhudhuria kwenye hafla hiyo ya mazishi iliyofanyika katika wadi ya Kalokol, na hawa ni viongozi wakijitambulisha.
Tafuta Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. So Mungu atakuwa na nyinyi na hamtapungukiwa na kitu, ataendelea kuwasaidia kwa sababu baba yenu alikuwa mtumishi tosha.
Familia kwa jumla, na nikiwaambia kwamba mjitie moyo. Hili ni jambo ambalo ni la kila mtu. Sisi wote tuko hapa wakati mmoja, pia sisi tutaenda kwa Baba. Kwa hivyo tujitie moyo sisi ambao tumebaki, na kwa familia, Mungu awasaidie, awape nguvu ya kuweza kustahimili. Mungu awabariki.
Iwe Ekura Yesu Kipuroi. Mimi namshukuru Mungu kwa jambo moja. Namshukuru Mungu kwa sababu alificha kifo. Hakupeana kwa idara yoyote kifo. Angepeana kwa idara yoyote watu wengi wangekuwako. Bwana asifiwe tena. Huyu mzee ni shujaa, nimeona ni shujaa. Kwa watoto wake ni shujaa, na kwa watoto wenye amelea ni shujaa. Wanasema ya kwamba unapofanya kazi hapa duniani ya kulea wale watu, si watoto wako na si familia yako. Nyumba yake ni kubwa sana. Anyaritawe MCA Ruth Kuya. MCA na Seuna Lodwar. Enyarita Kuroloche, mama ni moja.
Kiongozi Susan Aletia aliweza kuhudhuria hafla ya mazishi huku akitoa heshima zake za mwisho kwa mzee Peter, babaye naibu wa gavana wa kaunti ya Turkana.john Erus. Aidha, amemtaja baba kuwa ni mtu aliyependa amani na aliyependa ushauri kushauri jamii. Na huyu hapa ni mbunge wa Turkana ya Kati akizungumza pia.
Imara. Dereva sio mlevi, dereva yake sio mwenda wazimu, dereva yake anajua mahali anaelekea. Msiwe na shaka, msiwe na shaka. Kuna mtu anaitwa Fimbo hapa, sijui kama ako hapa. Yale Fimboi, yale Fimboi. Si mnajua Fimbo? Kwani wewe ni mwenda wazimu? Fimbo kama ni maneno ya samaki, ulize yeye anajua. Kama ni maneno ya kupeleka nchi kwa shule, ulize yeye anajua. Iko shida wapi? Kama ni kamati, Fimbo hapo kwa kamati. Na anawasimamia vizuri sana. Juzi niliambia leta watoto 50 wapate sanduku, wapate mattress, wapate kalamu. Si alileta 50 kwa hii Kalokol. 50. Kusherehekea maisha mazuri, kusherehekea uwezo wa Mungu, kusherehekea maneno yale mazuri ambayo mzee aliyatekeleza. Hakuna majonzi, kwa sababu sisi ni lazima tukufe. Haina shortcut, we have to die. Na wakati umefanya kazi yako vizuri kwa hii dunia, utahesabiwa.
Kuhusu operation inayoendelea katika Turkana Kusini, Turkana Mashariki, West Pokot na kaunti zote sita, gavana amesema operation hiyo ni salama na izidi kuendelea ili izae matunda.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo mimi nataka tu kupeana straight to his face. Big governor yule hapo kwa kiti this time is a son of a warrior, a retired warrior. And himself is a warrior, not retired. Kwa hivyo I do not want to engage people who do not want to exit from primitivity, from backwardness. Sisi tulikuwa tunafikiria lazima tutoke na tujenge nchi kwa njia ile inafurahisha watu. Lakini in a scenario where there is a tribe that dines in making noise, in killing people, in burning houses, in extorting property from others, that community must be excommunicated from this republic. Well, because saa hizi wamekimbia, wako na ID mbili, wameenda tena wamekimbia hiyo side ya sijui inaitwaje, ya across the nini, the dam Amdat, wameenda huko na wengine wamekimbia saa hizi, wameredi Katilia mara karibu tano, hata askari wale wameletwa wanaona tu.
Jana Elele mali yao inachukuliwa, askari walikuwa tu along the way. Kwa hivyo kuna vitu vingine ina vitu logic. Kwa hivyo hayo ndio mambo mimi nataka tu mtume vizuri, iende kwa magazeti. Sisi tunataka disarmament iwe planned. That one needs planning. Wakati wa Michuki alikaa chini ya miti na akasema leteni pole pole, because disarmament has always disadvantaged the Turkana people, because sisi tunaishi tu tambarare in an open area, lakini hao watu wakienda Morukomoni, waenda kwa Choborongit, waingie hiyo milima yao mbaya, very unproportional nini mountains and hills. Kwani utapata hiyo bunduki hata kama wewe unajua kuingia kwa milima? It's very impossible. Kwa hivyo sisi, until when we've been told wangapi walikuwa juzi, wangapi wamepotea kwa muda, that is the best way we should apply kupata wale watu waliua askari. Sasa kama waliua wale wa Kamuge, wakaua, wakachoma manyumba ya Napeto, wakakuja wakachoma tena makanisa ya Kapedo, wakakuja wakaua, wakachoma manyumba na wakaua watu wa mapikipiki kule Lokwar, na wameenda wameua askari kwa barabara na wasafiri. Sasa hiyo sio hata story ya kunegotiate. The target must be clear kwamba wale watu tunatafuta ni watu hawa. Unajua mimi nafanya kazi yangu nikiheshimu serikali ya Kenya. Lakini pia nimekuwa nikiambia hii watu wanakuwa popular kwa magazeti bure ati kwa sababu wanataka kuwa magavana, kama huyo mtu anaitwa Pkosing. Eti kwa sababu tu anataka kuwa gavana, you want to show that wewe unaweza mambo ya kuwa warrior. Kazi ya warrior ni ya watu wachache. Sio kila mtu ataingia hiyo kazi. Kuna watu wameishi tu mashambani huko, na wakati wanakuwa elected, you want to display an activity ndio uonekane ati unajua hii kazi. Wewe hujui hiyo kazi. Hiyo kazi sisi tukiingilia italeta shida. Italeta shida. Kwa hivyo tunaheshimu rais wa nchi, tunaheshimu askari wetu, tunaheshimu makanisa, lakini na scenario where watu wanaendelea kuua watu wetu, mimi nimeambia watu every time, hata kama mwanamke, wewe ni mtu wa kupiga bibi yako throughout. Ile siku atatoa mwiko, hiyo mwiko ya kupikia ugali, ya kukorogea ugali, atakuweka either kwa jicho ama kwa uso, na utaumia na damu itamwagika. Kwa hivyo sisi pia tumekuwa ni kama tumekuwa wanawake wa watu. Lakini kuliko kuja kupigana na sisi huko msituni, wanaenda kupiga askari, wanaenda kupiga wasafiri. I just want to dare that Pkosing. Come out, wacha kupeleka watu wa barabara. Kuja tuma hii kando huko kwa milima, huko ndio wazee wanakutananga. Sio kimbia kwenda kupigana, kupiga watoto wa shule.
Nikiripotia Radio Jamii kutoka Kalokol, hii ni habari njema. La kwangu jina ni Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana Weekend.